Kupitia Sheikh Arif, amani na imani za mioyo yetu, ndiyo mambo yetu yatakuwa vizuri sana kule msikitini. Lakini upande wa pili, amani hii tunayoizungumza sasa ya nchi yetu, na hiyo nitaizungumza baadaye. Lakini niseme ndugu zangu viongozi wa dini, kama ilivyoelezwa hapa, kazi kubwa iliyoko mbele yetu hapa sasa ni uchaguzi mkuu wa nchi yetu, kumchagua rais, wabunge na madiwani kwa upande wa Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar, kuwachagua rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini na madiwani pia, kama kielelezo cha namna tunavyodumisha demokrasia yetu ya vyama vingi vya siasa. Uchaguzi huu ni fursa kwa Watanzania kuwachagua viongozi wanaowataka, wanaowadhania kwamba ni wema, watakuja kuwafanyia wema. Kwa hii ni fursa ya kipekee. Hivyo basi nchi yetu kwa uchaguzi utakaofanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wa 7 toka nchi yetu iingie kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1992.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba wageni wetu wote kutoka mikoani, wageni wote kutoka mikoani, tunaomba tuelekee bypass Kiwalani kwa muda huu. Wageni.